Naam, watazamaji, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC imepanga kuendesha uchaguzi mdogo kule Nyandarua County kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Na kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani sasa hivi ni mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon, kwa sababu kulingana na visa ambavyo vinaendelea kushuhudiwa sasa hivi pale Ol Kalou, ni lazima IEBC iweze kutumia ile mamlaka ambayo iko nayo ili kuhakikisha kwamba uchaguzi mdogo pale Ol Kalou utafanyika kwa njia ambayo ni ya amani, utafanyika kwa njia ambayo hakutakuwa na wizi wa kura na hakuna Mkenya yeyote ambaye ataongwa ama kura yake itanunuliwa na yoyote ile, iwe ni chama cha UDA ama chama cha DCP. Kabla sijaendelea, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike video ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Ol Kalou na hatimaye watazamaji wangu, IEBC ama Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya leo ndio imepeana mwelekeo wa mwisho kuhusiana na huo uchaguzi wa kule Ol Kalou. Je, ni hatua gani ambayo itakuwa inachukuliwa kwa viongozi ambao watakiuka zile sheria za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka? Je, watakuwa disqualified? Kwa sababu kuna visa kadhaa ambavyo tumeweza kuvishuhudia watazamaji wangu, ambapo UDA inatumia mamilioni ya pesa kuwapatia wananchi. UDA inatumia mabilioni ya pesa ili kufanya maendeleo pale kwenye upande wa Ol Kalou. Je, IEBC iko na ujumbe gani? Na je, huu uchaguzi utaahirishwa ama bado upo? Kwanza kabisa mtazamaji, hebu sikiza huu ujumbe alafu tutaendelea.
I would like the chairman of IEBC and his commissioners, and I know some of them, I've known them from their workplaces. I can Professor Aduol and so on. I worked with them when he was VC. I know some of them. I can't say they are dumb people. They are smart people. But I want them to go sit in the room and ask themselves this question. On a scale of 1 to 10, 10 being highest possible confidence and 1 being the least confidence, where do they rank in Kenya? In my view, they are falling below 5 in terms of confidence. The IEBC is watching blatantly when the government is engaged in historic bribery and vote by history. It has never happened in Kenya. What we are seeing in Ol Kalou is sometimes you wonder whether it is a government that is desperate. I don't know why this government is so desperate to win that seat. They are so desperate that they are doing incredible things. I mean, all of you guys have seen the mattresses, gas cookers, what have you, boats. You have seen all those things happening. I want the chairman of IEBC today to remember Mr. Samuel Kivuitu and how this country got into trouble after the 2007 general elections. Because the chairman of the Electoral Commission then said that even he did not know who actually won the election. Now, I don't know what language to use to express this. And what they are doing, the level of confidence in them is declining. I want to say this boldly. The level of confidence in the IEBC is going below average. They're watching. They're watching those things happening. And then the chairman comes to a press conference and speaks sheepishly, as though he doesn't have powers to do. So, anangojea firimbi ya nani to act? He's waiting for who? Sasa kazi yake ni kupata orders from the executive branch of government. Have you seen that level of abuse of the law? And it's as if actually the commission is insubordinate to the office of the president and to the executive branch of government. Now the chairman of IEBC has insubordinated himself to the president and to the government, when in actual fact he's the one who's going to moderate the electoral process through which the president has to renew his mandate or lose it. So what confidence can Kenyans have that we are going to have a free and fair election with that kind of IEBC? They are walking Kenya to a crisis themselves, broad daylight. They're walking the country to a crisis. Because if they don't manage the election, if what they are doing in Ol Kalou is what they are going to do during the general elections, God forbid. I mean, how? What is going on? Cabinet ministers, senior government officials, executive branch officials, principal secretaries, civil servants, blatantly engaged in a campaign in a manner that shows that they are totally untouchable. I mean, surely, surely, IEBC could even do as much as a warning letter. The chairman is speaking at the press conference sheepishly, as if he's supposed to be reporting to the president.
I love my country and I believe all my colleagues in politics love the country. We love our country. We'll get there. I'm telling you, trust me. I've sat in some of these meetings with these guys. We've talked, we occasionally would have disagreement. That's exactly what is supposed to happen in a democracy. You would be very worried, actually, if we all walked into a house and came out and announced you this, you would be so worried. The United Opposition is not a seminary where somebody conducts a service and we are all supposed to be correct. There is a pope. What? It doesn't happen. It's not a seminary. It's a place where we go with perspectives, we have ideas, everybody has perspective, we want this to be done. That's why we are talking about a formula, sitting down, a retreat, engagement. We may even need to consult more, consult others who are not even part of the team. Hii ni kujenga, my friend. Tunajenga nyumba. Inachukua muda. So if it's something that is worth doing, and I believe it is worth doing, it requires all our effort, our patience, our sacrifice. Tubebeane mizigo. We carry.
Na watazamaji, wananchi wameanza kupoteza imani na hii tume huru ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC chini ya mwenyekiti Erastus Ethekon, kwa sababu hakuna vile ambavyo inaweza kuaminisha kwamba eti haina uwezo wa kuendesha uchaguzi ambao ni free and fair, uchaguzi ambao hauna fujo na ghasia kule kwenye eneo la Ol Kalou, kwa sababu IEBC iko na mamlaka makubwa, iko na uwezo wa kumdisqualify kiongozi yoyote ambaye anaonekana kutishia usalama wa wananchi, kiongozi ambaye anaonekana kushiriki kwenye visa vya kuwaonga wananchi ama kununua kura. Mbona IEBC inataka kuahirisha huu uchaguzi? Mbona inataka kupostpone ili hali inaweza kufanya vile ambavyo sheria inasema, iwa disqualify ama wachukuliwe hatua za kisheria wale ambao wanataka kuleta fujo na wizi wa kura ama ununuzi wa kura pale kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, kuna mkutano muhimu ambao unaendelea kufanywa sasa hivi baada ya mbunge wa Nakuru East, mbunge David Gikaria. Siku chache zilizopita huyu mbunge, watazamaji wangu, alionekana akipeana mamilioni ya pesa kwa wananchi na akawaahidi bado ataendelea kuwapatia kwa kama njia moja ya kuendelea kuwabembeleza ili wampigie mbunge wa UDA Muchina ambaye sasa hivi pale ground anaendelea kupambana kweli kweli ili kuzipata hizi kura za Ol Kalou. Mambo ambayo yamekuwa yakifanywa na serikali, mambo ambayo yamekuwa yakifanywa na UDA kule Ol Kalou ni visa ambavyo IEBC imenyamazia. Lakini sasa baada ya wananchi kuanza kulalamika kuhusiana na hivi visa vya UDA kupeana pesa pale ground, unaona huyu mbunge wa Nakuru East David Gikaria sasa hivi anatarajiwa kufika kule kwenye komiti ili aweze kuhojiwa kuhusiana na hizo pesa ambazo alikuwa anazipeana kule Nakuru kwenye kampeni za UDA. Nakomea hapo watazamaji, lakini mengi zaidi nitakuwa nazidi kuwafahamisha kwa sababu hatimaye tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC imesema ya kwamba leo ndio itakuwa siku ya mwisho. Kuanzia leo saa 12 hakuna kampeni tena. Kwa hivyo kama ni UDA, kama ni DCP ama chama kingine chochote ambacho kinataka kujiunga na huo uchaguzi mdogo wa tarehe 16, leo wakamilishe ziara zao za kisiasa, na kuanzia saa 12 jioni, in the next 48 hours ambapo uchaguzi utaanza tarehe 16 saa 12 asubuhi. Hizo siku mbili, watazamaji wangu, hakuna mtu yoyote ambaye anastahili kuonekana akifanya kampeni. Hiyo ni period ambayo IEBC imetenga, kampeni zimeisha. Sasa ni candidate na wananchi wajiandae kujitosa kwenye huo uchaguzi. Hii ina maana ya kwamba uchaguzi hautaahirishwa. Serikali ni lazima iweke mikakati, lazima serikali iweke ulinzi wa kutosha pale Ol Kalou. Unajua kama kuna eneo ambalo sasa hivi serikali inaangalia na Wakenya wengi wanaangalia vile ambavyo uchaguzi utaendeshwa, kwa sababu kama IEBC itashindwa kuendesha huu uchaguzi kwa njia ambayo ni ya haki na usawa, basi tujue kwamba IEBC imetuangusha. Na wewe mtazamaji wangu, sijui tangu hii IEBC iingie uongozini chini ya Erastus Ethekon, unaweza kuipatia asilimia ngapi? Je, ni 100%, ni 50, ni 75, ni 25 ama ni 10%? Ukiangalia ile kazi ambayo imekuwa ikifanya ni tume huru ya uchaguzi na mipaka ambayo inaweza kuaminika na kutegemewa kufanya uchaguzi ambao ni free and fair kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 27. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, share na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.